Kwa majina anaitwa Marcus Johansen, mfamasia kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Tukiendelea kusherehekea wiki ya famasi Tanzania, tunachukua nafasi hii adhimu kabisa kuelimisha jamii kuhusu wajibu, majukumu na kazi mbalimbali anazozifanya mfamasia katika kuimarisha, kuboresha na kusimamia afya ya jamii. Imezoeleka katika jamii yetu kwa namna mbalimbali kwamba kazi kubwa ya mfamasia ni kutoa dawa, lakini mfamasia ana majukumu mengi mbalimbali ambayo huyafanya katika shughuli zake za kila siku katika kusimamia na kuhakikisha kwamba afya ya jamii ni bora kadri inavyowezekana. Kwanza kabisa, mfamasia ana kazi kubwa sana na ni muhimili mkubwa katika kutengeneza dawa. Mfamasia ndiye anayeshughulika na kufanya vipimo mbalimbali kuhakikisha kwamba dawa inayotengenezwa viwandani ni bora na salama kwa mlaji, nikimaanisha jamii. Lakini pia mfamasia huyu ana kazi ya kuhakikisha kwamba anaelimisha wateja ama jamii, wagonjwa kwamba dawa wanazozitumia wazitumie kwa namna gani. Hapa tunamaanisha matumizi sahihi ya dawa. Tunapozungumzia matumizi sahihi ya dawa tunamaanisha kutumia dawa kwa wakati sahihi, kwa mgonjwa sahihi, kwa dozi sahihi na kwa njia sahihi, nikimaanisha route of administration kwa lugha ya Kiingereza. Pia mfamasia ana kazi kubwa ya kufanya ufuatiliaji kuhusu madhara mbalimbali yanayotokana na matumizi ya dawa, kwa sababu kuna baadhi ya madhara ambayo huonekana baada ya matumizi ya muda mrefu ya dawa. Hivyo kazi ya mfamasia ni kufanya ufuatiliaji na kutoa taarifa kwa mamlaka mbalimbali zinazohusika ili kuweza kufanya upembuzi yakinifu kama dawa hii ni salama ama sio salama kwa ajili ya afya ya jamii. Lakini pia mfamasia huyu ana kazi nyingine ya kuelimisha katika maeneo mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu na maeneo mbalimbali ambapo unazalisha wataalamu wa afya ikiwemo wauguzi, madaktari, wafamasia wengine pia, lakini na wataalamu wa maabara ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza kizazi chenye wataalamu wengi iwezekanavyo. Lakini pia wafamasia tunafanya kazi bega kwa bega na kada nyingine ikiwemo wauguzi, madaktari, wataalamu wa maabara, wataalamu wa lishe kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma iliyo bora kwa mgonjwa na kuweza kupata matokeo ya haraka ili kuhakikisha afya ya mgonjwa hiyo katika sehemu salama zaidi. Hivyo tunatoa wito kwa jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanafata ushauri unaopewa na wafamasia na wataalamu mbalimbali wa afya ili kuhakikisha kwamba afya zao zinakuwa sehemu salama kwa kufuata ushauri huo wanaopewa. Lakini si hivyo tu, tunaendelea kusisitiza matumizi sahihi ya dawa kuhakikisha kwamba dawa zote zinazotumika zinabaki kuwa salama kwa ajili ya matibabu ya maradhi yanayotusibu kwa ajili ya kizazi kijacho.